Penzi ambalo lilizungumziwa ni tamu kuzidi hata soda. E bana, hili hapa sasa tumeliona ni penzi la Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Jux pamoja na Priscilla tunaweza tukasema katika zile kapo bora za sasa hivi mastaa kutokea hapa Tanzania, hauwezi kuiacha kuizungumzia kapo hii ya Jux pamoja na Priscilla. Kwa sababu gani? Ukiweka sifa za kapo zinazofanya vizuri, kwanza ni kapo ambazo zinapendana, zinajaliana, lakini pia chemistry yao na mionekano yao inakuwa imeendana. Sasa tukianza kwa Juma Jux pamoja na mpenzi wake, kwanza ni watu ambao wameendana. Ukiangalia hata miili yao pamoja hata jinsi ambavyo wakipiga picha za pamoja wanaendana na wanafanana na pia wanapendezana. Lakini pia ukija katika mambo ya kushare passions, hawa watu pia wana vitu ambavyo wanafanana, kwani Jux anafanya biashara ya masuala mazima ya mavazi and fashions, lakini Priscilla naye pia ni mtu ambaye anavutiwa na anapenda hivyo vitu, kwani ni msanii wa movies na Jux yeye ni msanii lakini pia wa music, hata movies pia anafanya, kwa sababu mtu kishakuwa msanii basi unakuwa una rahisi kuswitch, yani kubadilika katika angles tofauti tofauti, kama vile ambavyo tunaona wasanii mbalimbali wanavyo change kwenye angle tofauti tofauti. Utakuta mwanamuziki lakini pia ni msanii wa Bongo Movies, lakini pia ana kazi nyingine nyingi anafanya, ni mtu wa fashion. Hayo yamezoeleka na yanafahamika duniani kote. Sasa mapenzi ya Jux pamoja na Priscilla, watu wengi wamekuwa na ushabiki nayo, wanayakubali. Kwa sababu gani? Kwanza, Jux sio mtu ambaye wakiki kuchukua na kuachaacha. Akiwaga na mapenzi huaga mtu wa mapema sana kuintroduce kwa mashabiki zake, huwa anayatambulisha kwa mashabiki kwamba sasa hivi bwana, nimepata mpenzi mpya hapa na pale hivi na vile. Lakini pia jinsi ambavyo Jux huwa anajali wapenzi wake. Jux tumeona kwa Priscilla huwa amemtoa kwenda kwenye outing mbalimbali, wametoka kwenda kuenjoy sehemu tofauti tofauti ikiwemo visiwani huko Zenji pamoja na sehemu nyingine mbalimbali, ambapo Jux ameonekana kwamba moja kwa moja amempenda kweli huyu mwanamke. Lakini pia sio Jux, hata mwanamke mwenyewe alichukua nafasi kumchukua Jux na kwenda kumtambulisha huko nyumbani kwao Nigeria, ambapo tuliona mashabiki, wanahabari pamoja na watu wengi waliweza kufurika pale kuja kwenda kumtazama Priscilla na mpenzi wake mpya Jux. Lakini pia hii ni nafasi kubwa sana kwa Jux kuweza kutengeneza idadi kubwa ya mashabiki kutokea Nigeria, kwa sababu ukiangalia Priscilla ni star mkubwa sana huko kwao Nigeria. Sasa kwa Jux anapokuwa katika dating na Priscilla, hii ni nafasi kubwa sana ya kumwongezea yeye mashabiki zaidi, lakini pia kumfanya aingize kipato kupitia muziki, hasa kwa upande wa shows pamoja na digital platforms kama vile YouTube, Audiomack, Spotify na sehemu nyingine zote, kwa sababu ya fanbase ambayo ataita.